Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kwa mama mjamzito kipindi cha ujauzito ni muhimu sana kuwa makini na afya yake kwa lengo la kujilinda yeye binafsi na kwa mtoto wake. Magonjwa ya zinaa kama vile kisonono ni moja ya magonjwa hatari kwa mama mjamzito. Jambo zuri ni kwamba kisonono kinatibika. Kama kitagunduliwa mapema na kutibiwa, mama na mtoto wako salama. Kisonono kinawaathiri jinsia zote, wanawake na wanaume. Kwa wanawake ni vigumu sana kuziona dalili za kisonono mapema tofauti na wanaume. Wanaume wanaweza kuanza kuziona dalili za kisonono mapema sana ndani ya wiki moja ya maambukizi. Kwa wanawake wanaweza kujigundua kama wana kisonono kwa kuziona dalili hizi kwa wapenzi wao. Pia kuna baadhi ya wanaume huchelewa kuziona dalili za kisonono, ila kwa wengi huanza kuziona dalili hizi mapema. Kupata maumivu wakati wa kukojoa, kutoka majimaji kama usaha kwenye uume, kuvimba na maumivu ya korodani. Kwa wanawake wanaweza kuona dalili zifuatazo za kisonono: kupata maumivu wakati wa kukojoa, kuongezeka kwa uteute unaotoka ukeni, kutokwa na damu ukeni bila mpangilio, kuwashwa na kutokwa na vidonda sehemu ya haja kubwa, kutokwa na damu sehemu ya haja kubwa, maumivu ya tumbo hasa chini ya kitovu. Kama kisonono hakitatibiwa kwa muda mrefu kwa mwanamke, inaweza kusababisha kuziba kwa mirija ya kizazi kwa mwanamke. Hali hiyo inaweza kusababisha pia mimba kutunga nje ya kizazi au utasa kwa mwanamke. Mtoto anaweza kuambukizwa kisonono kutoka kwa mama yake pale anapotoka ukeni wakati wa kujifungua. Kama kisonono kwa mtoto mchanga hakitatibiwa mapema husababisha madhara kwenye macho au kusababisha upofu kwa mtoto. Ni muhimu kwa mjamzito kupima magonjwa yote ya zinaa ikiwemo kisonono kama anajiandaa kubeba mimba au kama amegundua kama ni mjamzito. Na ni muhimu kuzingatia tahadhari zote za kujikinga na magonjwa ya zinaa wakati wa ujauzito. Njia pekee inayoaminika ya kujikinga na kisonono ni kuwa na mpenzi mmoja na kuwa mwaminifu kwenye mahusiano yako au kuacha kabisa zinaa. Matumizi ya kondom husaidia kwa 50% tu kupunguza hatari ya kuambukizwa kisonono. Haiwezi kukukinga usipate kisonono kwa 100%. Kaswende ni moja kati ya magonjwa ya zinaa yanayoambukiza kwa njia ya kujamiana. Ngono zisizo salama ndio njia kubwa inayosababisha kusambaa kwa maambukizi ya kaswende. Dalili za awali za kaswende ni kidonda kisichokuwa na maumivu sehemu za siri, sehemu ya haja kubwa au mdomoni. Watu wengi sio rahisi kuhisi au kuona kidonda hicho kwa sababu hakina maumivu na kinaweza kuwa kimejificha ndani ya uke au sehemu ya haja kubwa. Na kidonda hicho hupona chenyewe baada ya wiki 3 mpaka 6. Dalili nyingine kwa baadaye ni kama vile kutoka vipele mwilini, homa, maumivu ya viungo, nywele kunyonyoka, viuvimbe vidogo vidogo sehemu za siri na maumivu ya misuli. Kama kaswende haitotibiwa kwa muda mrefu, inaweza kusababisha madhara makubwa kwenye moyo, ubongo au kwenye viungo vingine mwilini. Katika video hii tufahamu madhara yanayoweza kutokea kwa mjamzito mwenye maambukizi ya kaswende. Ni muhimu kwa kila mjamzito au mwanamke yeyote anayetarajia kubeba mimba kupima kujua kama ana maambukizi ya kaswende au la. Kwa sababu maambukizi ya kaswende yanaweza kupita na kumwambukiza mtoto tumboni, kaswende ni hatari kwa mama mjamzito na kwa mtoto tumboni. Kaswende kwa mama mjamzito inaweza kusababisha mimba kuharibika au kutoka, mtoto kufia tumboni au mtoto kufariki mara baada ya kujifungua. Kwa takwimu zinavyoonyesha ni kuwa 40% ya watoto wanaozaliwa na wamama wenye kaswende hufia tumboni au kufa baadaye kutokana na maambukizi ya kaswende waliyopata kwa mama. Watoto wanaozaliwa na maambukizi ya kaswende kutoka kwa mama wanaweza kuwa wameharibika mifupa, wana tatizo kubwa la upungufu wa damu, kuvimba ini au bandama, tatizo la manjano, Matatizo kwenye mfumo wa fahamu yanayoweza kusababisha upofu au ukiziwi kwa mtoto na matatizo ya ngozi kwa mtoto. Kaswende inatibika kama itagunduliwa mapema, ni salama kwa mama na mtoto tumboni. Hakikisha unapima kujua afya kama unatarajia kubeba mimba au kama una mimba tayari. Na hakikisha wewe na mwenza wako mnapima au kupata matibabu ya kaswende kwa pamoja. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.